Jeshi la Israel limeshambulia ofisi za kuhudumia wakimbizi za Umoja wa Mataifa katika kambi ya Nur Shams ya Ukingo wa Magharibi na kuwa kifusi, kwa mujibu wa mkuu wa shirika hilo. Katika kile kilichoelezwa na Israel, wakati huu wamesema kwamba hawahitaji tena kuliona shirika la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA. Bunge la Israel lilipitisha mswada wa kushughulikia shughuli za shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina na kuliondoa kabisa katika Mashariki ya Kati siku za hivi karibuni, ambapo wakati huu jeshi la IDF limeshambulia ofisi hizo katika maeneo yaliyo chini ya udhibiti wa Israel. Taifa hilo la Kiyahudi limekuwa likidai mara kwa mara kuwa wafanyakazi wa shirika hilo la Umoja wa Mataifa wana uhusiano na vuguvugu la Wapalestina la Hamas. Wanajeshi wa Israel wameipunguza ofisi ya shirika la Umoja wa Mataifa ya kuhudumia wakimbizi UNRWA katika kambi ya Nur Shams ya Ukingo wa Magharibi na imekuwa kifusi sasa, kwa mujibu wa mkuu wa shirika hilo. Philippe Lazzarini alienda kwenye mitandao ya kijamii kuchapisha picha ya jengo ambalo tingatinga la IDF limetafsiri kuwa lisiloweza kutumika. Alibainisha kuwa ofisi hiyo ilikuwa kitovu cha kufikisha huduma za kimsingi kwa zaidi ya wakimbizi 14,000 wa Kipalestina katika kambi hiyo, ikiwa ni pamoja na kujifunza kwa watoto, afya, usafi na mazingira na ulinzi wa kijamii. Wapalestina ambao wamekuwa wakimbizi wamekuwa wakisitiriwa katika maeneo hayo, lakini wakati huu Israel imeliondoa kabisa na limeshakuwa kifusi eneo hilo. Katika siku za hivi karibuni, Umoja wa Mataifa umelaani kile kinachofanywa na Israel, hasa baada ya kukataa juu ya wafanyakazi wake wa Umoja wa Mataifa, na hivyo kusema kwamba wakati huu ni wakati wa kusimama imara na kushirikiana na kila mmoja katika kuhakikisha hujuma hizi zinazofanywa na Israel zinakoma mara moja. Katika picha ya skrini ya chapisho la X la Philippe Lazzarini anayeongoza shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa, hasa wakimbizi wa Kipalestina, aliongeza kuwa wakati wa operesheni ya kijeshi ya jeshi la ulinzi la Israel IDF, barabara, maji, mitandao ya umeme pia iliharibiwa katika kambi hiyo. Kwa mara nyingine tena, vituo vya Umoja wa Mataifa vinapuuzwa mara kwa mara, wakati lazima vilindwe wakati wote, ikiwa ni pamoja na wakati wa migogoro, Lazzarini aliandika. Jeshi la Israel limekanusha kuhusika na uharibifu wa jengo hilo, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ya IDF ambayo imedai kuwa magaidi walitega vilipuzi karibu na ofisi ya UNRWA ambazo zililipuliwa katika jaribio la kuwadhuru askari wa IDF. Mapema wiki hii wabunge wa Israel walipitisha sheria ya kupiga marufuku UNRWA kufanya kazi nchini humo. Lazzarini alikashifu uamuzi huo wa Senate, bunge la Israel, akiukashifu kama adhabu ya pamoja ambayo inakiuka mkataba wa Umoja wa Mataifa. Kura ya bunge la Israel Senate dhidi ya UNRWA jioni hii haijawahi kushuhudiwa na inaweka historia ya hatari. Inapinga mkataba wa Umoja wa Mataifa na inakiuka wajibu wa nchi ya Israel chini ya sheria za kimataifa, Lazzarini aliandika katika ukurasa wake wa X. Mkuu huyo wa UNRWA aliongeza kuwa miswada hiyo itaongeza mateso ya Wapalestina hasa katika ukanda wa Gaza. IDF kwa sasa inadhibiti vivuko ambapo misaada ya kibinadamu inaingia Gaza. Israel haitatoa tena vibali kwa UNRWA, wakala mkuu wa Umoja wa Mataifa unaofanya kazi katika ukanda huo, katika kuingia katika eneo hilo. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo yanafanywa na jeshi la Israel IDF. Wakati huu halitazami ni wapi ni nani, limeshambulia ofisi ya UNRWA kwa kile ilichokisema kwamba umoja huo, shirika hilo la Umoja wa Mataifa limekuwa likishirikiana na kundi la Hamas katika kurusha makombora, lakini wakati huu linadai kwamba halikuhusika na kuharibu ofisi hizo, lakini ilionekana katika picha zilizochapishwa katika mitandao ya kijamii wakitumia mabuldoza katika kuharibu jengo hilo. Na wakati huu jengo hilo ambalo lilikuwa na zaidi ya watu 14,000 sasa watu hao hawana pa kukaa, na inadaiwa pia waliondoka baada ya tangazo la Israel la kuwataka waondoke wa Palestina hao. Basi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi ambayo yanajiri ulimwenguni.